Hello, leo kwenye session ya leo tutakwenda kujifunza Photoshop na tutajifunza retouching kwa kutumia frequency separation na mixer brush tool, kwa sababu ndio njia ambazo watu wengi wataweza kutumia kufanya retouching ya picha zao. Pia kwa sababu frequency separation kwa kutumia Gaussian blur huwa unatakiwa uwe na notepad kwa ajili ya kuchorea zile sehemu ambazo nataka kuziongezea frequency, lakini leo tutakwenda kukuonyesha jinsi ya kutumia hii mouth badala ya ile mousepad. Cha kwanza unatakiwa kuduplicate picha yako mara mbili, ambapo utashika Control J mara ya kwanza, Control J mara ya pili. Ya chini utaandika low frequency, low frequency. Ya juu utaandika high frequency. Ya juu utaizima kwanza, utaselect ya low frequency, then utaenda kwenye filters, blur, then utaenda kwenye Gaussian blur. Kwenye Gaussian blur utaweka blur, yani utaweka kiasi ambacho unaanza kuona zile kama ni chunusi zinaanza kupotea, kwamba ukisample hata hapa ndo kunaonekana kuna chunusi nyingi, unaziona kabisa zimeanza kupotea. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa ni niweke tatu au 2.7 ni sawa, inapendeza. Unabonyeza okay, then utaiselect picha yako ya high frequency. Hapa utaenda kwenye edit, apply image. Hapa kwenye apply image tunaenda kutoa details kwenye ile frequency ambayo ni ya chini, tuliondoa details ya ambayo ni low frequency. Ukisema low frequency ina maana kwamba ni picha ambayo haina kipimples chochote wala kitu chochote kwa juu, mfano chunusi, doa au nini, ndio low frequency. High frequency tunaenda kuiadd kwenye layer ambayo inakuwa ni tunataka iwe na zile details zote ambazo tumezitoa kwenye layer ya chini, kwamba tutaenda hapa tutachagua kwenye, tutazitoa kwenye layer ya chini. Kitu cha muhimu kama picha yako unaona ya kwangu ni RGB ni 8 bit, ni bit 8. Hapa inakwenda kutumia kawaida kwamba ni low frequency, nitaenda kutoa hapo. Hapa nitatumia subtract, lakini ingekuwa ni 16 bit, ingekuwa hapa ni 16, ningeenda kutumia add alafu ningeinvert. Nitakuja kuwaonesha kwa picha nyingine ambayo nitaedit tutorial nyingine ya picha ambayo bits zake ni 16 bit. Haya, scale huwa scale kwa kawaida scale ni 2 na offset huwaga ni 128, ambayo 128 yani ni 50% ambayo ni gray. Gray ni color ambayo ni katikati ya nyeusi na nyeupe, inakuwa ni gray. Kwa hiyo nikisubtract hii ndo maximum offset, kwamba hii ndo 50% gray na hii ni scale ambayo ni 2%. Hii ndo highest scale kwenye Photoshop, hauwezi kutumia zaidi ya hapo. Nikishamaliza nita click OK. Then nitakuja hapo kwenye blending modes, nitakuja kuibadilisha picha yangu iende kwenye linear light. Nikiweka kwenye linear light, sasa unaona kama imeshatoka imerudi kwenye ile layer yangu ya chini. Nitakachokifanya nitashika shift, nitaselect na ile layer ya low frequency, nitabonyeza Control G nizi group. Unaona? Nikishamaliza nitaifungua, nitakuja kwenye hii low frequency, then nitakuja kwenye brush hapa, brush, nitachagua mixer brush tool. Kwenye mixer brush tool nitaiongeza size kwa kutumia bracket key. Bracket key ya kufungua ni kuongeza, ya ku mabano, bano la ndani ni kuongeza, bano la nje ni la ndani ni kufanya iwe ndogo. Kwa hiyo nitaongeza size. Then nitakuja hapa, ninachotaka mimi kukifanya, sitaki kupaint rangi, nataka ni paint color hizi frequency ndogo ambazo ziko hapa ziweze kumerge. Nitakachokifanya nitabonyeza hapa kwamba nataka nitakachokipaint kisiwe kina rangi, ila nizipaint hizi rangi za juu tu. Then nitachagua hii hapa kwenye wetness. Wetness nataka iwe kwa watu ambao sura zao ni black colors, unatakiwa iwe ni 1 mpaka 5, kwamba wetness ya brush yako iwe ni 1 mpaka 5.
Nitakuja kwenye tutorial nyingine nikuelezee tofauti iliyopo kati ya wetness ikizidi na ikiwa ndogo. Wetness mfano ikiwa 40, utakapo paint au unaona inaonekana kabisa kwamba unatoa, yani hizi colors zinaondoka, unaona. Lakini unaona, kwa hiyo nikija kwenye low frequency, nikichagua low frequency, wetness yangu nitaipeleka hadi kwenye 3% au percent 3 kwa ajili ya hii picha yangu kulingana na details ambazo zipo kwenye hii picha. Kwa hiyo maximum ni 5, usizidishe hapo. Mixer kwenye load ya brush, yani iweze kusample vitu vingapi, naweka 75%. Kwenye mix iwe 90, yani iweze kumix 90%. Kwenye flow unaiacha 100, haina shida. Na hapa unaiacha hivyo hivyo 10%. Cha kuzingatia hapa kwenye sample all layer pawe pako off. Ukishamaliza utaanza kuzibrush hizi sehemu zako sasa unazotaka details zipotee. Usije ukabrush sehemu moja muda sana, kwa sababu ukibrush kwa muda sana hapa kwenye wetness inaongezeka, inajidouble, kwa hiyo itakuwa 6 au 10. Kwa hiyo cha kufanya hapo una brush kulingana na direction ya mwanga unavyokuja. Una brush, una brush, una brush. Ukitaka kuangalia unakuja hapo, unaona hizo ni vitu ambavyo umevitoa. Kwa hiyo utachagua low frequency, utaendelea kuibrush. Utabrush sehemu ambazo unaona bado. Kwenye pua utabrush kulingana na direction ya pua. Utabrush na hapa, utabrush na hapa, utabrush na hizi sehemu za hapa juu. Utambrush kifuani kulingana na direction ya kifua chake. Nitapeleka chini chini chini, nitapeleka hivi, nitakuja hapa, nitakuja na hapa kwenye shingo, nitaibrush kulingana na direction ya shingo yake. Then nitakuja hapa juu, nitapa brush, nitakuja kuangalia, unaona. Kwa hiyo hapa details, so skin inakuwa ni soft, details zinakuwa zimebaki. So kwamba unamuondoa mtu chunusi kiasi kwamba inaonekana kwamba umemretouch mpaka kila kitu kimeondoka, mtu anaona mbona kama hii ni uongo sasa. Unaona, utapunguza size ya brush yako, utambrush humu, utampitisha humu, unaangalia usibrush kwenye details kama macho, masikio, unajitahidi. Kwa hiyo hapo inakuwa tayari. Unaona tofauti iliyopo. Ukishamaliza ku retouch, kitu unachotakiwa kukifanya ni kufanya dodge and burning. Dodge and burning ni sehemu zenye rangi zitakolea rangi kulingana na wewe unavyotaka, na sehemu zenye mwanga, mwanga utaongezeka kulingana na wewe unavyotaka. Kuna njia nyingi za kufanya dodging. Unaweza ukadodge na kuburn kwa kutumia hapa, ukadodge burn tool na kudodge. Pia unaweza ukatumia curve. Ukitumia curve, unaweza ukatumia curve au pia unaweza ukatumia levels. Ukitumia curve inakupa option nyingi sana. Umeona, labda nataka hii picha yangu ije iwe hivi. Cha kufanya hii ile ya mask nitaiinvert kwamba sitaki sehemu zote ziwe na hiyo rangi. Nitaangalia sehemu ambazo mwanga ni mdogo, ni hapa. Umeona? Nitachagua brush yangu normal brush, then nitaanza kupitisha zile sehemu ambazo nilikuwa naona mwanga wake ulikuwa ni wa hafifu. Naona namna hii hivi, naona nitaipunguza size hapa hivi kuna, then nikimaliza nitaipunguza Opacity, unaona? Kwa hiyo picha yetu inakuwa hivi. Pia unaweza ukai right click ukaja kwenye blending option, hizi sehemu ambazo unaona kama ziko harsh, unakuja hapa kwenye underline layer, utaisogeza kidogo, utashika alt then uta click mara moja, zitaachiana, then utaifanya iwe smooth, na hapa juu utaifanya iwe smooth namna hii. Utakuja na hapa utaitoa kwenye sehemu ambazo ni nyeupe hapa hivi, then hapo picha yetu inakuwa tayari. Unaona ilikuwa normal, hapa tumeibana, tumeiongezea color na depth kwenye zile sehemu ambazo tulikuwa tunaziona kama zinang'aa sana, unaona. Kwa hiyo inakuwa tofauti, ndo tunamuongezea depth mtu nini ile color yetu ambayo tulikuwa tunai retouch. Kwa hiyo hapa ndo inakuwa mwisho wa kozi ya frequency separation kwa kutumia mixer brush tool, ambayo ndio njia rahisi ya kufanya retouching ya picha kwa kutumia mouse ya kawaida. Lakini ukitaka ile ya kutumia hizi polygonal lasso tool kuja ku sample space, ku sample sehemu ni ngumu, kwa sababu kuna sehemu zingine, mfano ni hapa puani, unakuta unakosea kosea, unaona hii inakuwa ni shida. Kwa hiyo lakini ukitumia mixer brush tool inakupa uwepesi na urahisi wa wewe kuretouch. Kwa hiyo inakuwa hapa ni before after. Asante sana, usisahau ku subscribe na kulike kwenye channel yetu kwa ajili ya Photoshop tutorials na Illustrator tutorials za Kiswahili. Asante.